Pete ipo.
Mbona leo hauna?
Nilivyokuwa naoga bahati mbaya nimeivua nimeacha bafuni.
Ana ingine.
Nimejisahau yani. Si unajua haraka. Ila ipo.
Ana ingine.
Ile si wanaoga nayo.
Mimi napendaga kutoa ili nisafishe kidole vizuri. Yeah.
Na siku nyingine bwana.
Unajua ni kosa ukivua hapo.
Kosa. Sasa wewe ndio umeniumbua, kwani angejuaje Kilamba?
Kosa. Tena bora hata ulivyosema. Na hapo tena umenikumbusha.
Kwani kamba hajakuona bora mkono ameona mkono.
Sijaona.
Hajaona.
Hebu fanya hivi, nyanyua hiyo mkono wenu, nyanyua juu. Hivi mlivyoshikana. Nyanyua hivi.
Wepete una wepete
Nimesahau bahati mbaya. Bahati mbaya.
We bwana usinichanganye.
Utaharibu interview.
Nini sasa Somoe mbona? Haya, mpumbavu mwenzangu. Tena nikiwa na kapu yangu hapa mpya hii, bibie Somoe. Halo.
Naona kapo kweli. Hebu mpeane kidogo.
Wa ubani tu.
Watarajie makubwa sana. Sana.
Dada anavyolala sasa. Hivi unalaga hivyo? Au kitu kinasababisha?
Hamna nalaga hivyo. Tena zaidi hivyo.
Hebu lala tuone.
Wategemee mengi tu.
Hata mimi mengi.
Mengi sana.
Kwa upande wangu sana. Alafu huwezi amini kwa upande wangu mimi wa baba wa masela, yani ndo sana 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 sana. Yeah, nimepokelewa vizuri, nashukuru Mungu. Kwa sababu yuko charming. Ni mcheshi hivi unaweza ukawa na mpenzi muda wote kanuna tu kweli jamani. Lakini ukiwa na mpenzi kama Kilamba, umerudi zako kazini umechoka, anakuchekesha, anakufurahisha na kuliwaza. Kila mtu anatamani. Kwa hiyo nimebahatika.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Jitambulishe tu kwa majina, unaitwa nani?
Okay, mimi kwa majina halisi kabisa naitwa Ali Omari, lakini jina ambalo nalitumia kwenye house girl naitwa Kilamba Ukwaju aka mpumbavu mwenzangu.
Pumbavu mwenzangu.
Kwa hiyo na wewe ukijisikia kujiita mpumbavu basi utamalizia mpumbavu mwenzangu.
Hilo jina hilo ndugu yangu. Madam.
Mimi kwa majina naitwa Asha, ila jina langu la huko natumia Somoe au Batuli.
AKA.
Pumbavu mwenzangu mpya.
Kumbe wote nyinyi wapumbavu.
Sisi wapumbavu.
Ni wapumbavu.
Hii ni new couple ya wapumbavu. Watu ambao wanaishi katika upendo, kitu ambacho watu wengine wanashangaa kuona inakuwaje mke na mume wakaitana wapumbavu.
Ni wapumbavu.
Yes, kumbe sisi tumeweka vitu viwili, tumeweka upendo na urafiki ndani yake. Tukishindwa kuishi kwenye upendo basi tutarudi kwenye urafiki, afu urafiki nao utaturudisha kwenye upendo kama mwanzo.
Okay. Na urafiki una matani.
Ya urafiki una matani, na moja kati ya matani ndo vitu hivyo. Baada ya kumuita mke wangu naweza kumuita mpumbavu mwenzangu. Vipi umeniwekea?
Unafanya kazi vizuri. Watu wengi ambao wanakutizama wamefurahisha na kile ambacho umekionesha. Message imefika kwa watu ambao nimeona comment zao, wame appreciate kile ambacho umekionesha. Ukitembea mtaani, unachukulia ukubwa kwa namna gani?
Binafsi mimi kwanza niseme tu message yangu ambayo kupitia house girl kuifikisha kwa jamii imefika kwa 100%.
Okay.
Lakini pia kwa ukubwa kwa kile nilichokifanya, mashabiki wamenipokea sana.
Okay.
Mimi niseme binafsi nina mashabiki wengi, halafu hawana rika, wadogo, watu wazima, yani watu wote mimi kwangu ni mashabiki zangu. Kwa sababu kuna siku moja nilienda kwenye maulidi mpaka ilinibidi sasa niondoke kwa sababu wale watoto wakishika maiki wasome wanacheka.
Nacheka.
Sasa share elewi nini kina, kumbe wale wananiona.
Nacheka.
Umeona? Lakini kuna siku nimepanda daladala, yani unaweza ukawa yule dereva kama ingekuwa so nani, unaweza kusema huyu bwana anaweza akatupa ajali. Kwa sababu anaendesha afa anageuka hivi anacheka. Anaenda, mimi mpaka nikabidi nitoke ile siti nilokaa nikakae nyuma.
Ukakae nyuma.
Na tulivyofika tu cha kwanza bwana alivyosimamisha gari akanambia usishuke kwanza.
Wakakuita.
Kwa tukakaa tukaongea, akaniambia nilitamani mke wangu angekuwepo hapa upige naye picha, kwa sababu pale nyumbani kwangu asilimia kubwa watu wanaitana wapumbavu.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo nimekuta sasa mimi mashabiki wamekuwa ni wengi, alafu sikuwaweka category, mimi nimechukua wote, watoto, watu wazima, wote mimi nimeondoka nao.
Okay. Sawa, muonekano unachangia.
Muonekano unachangia, lakini kikubwa zaidi ni kile unachokifanya. Unaweza kuwa una muonekano lakini ukawa huna kitu ambacho mtu akikutazama anavutiwa na wewe.
Somoe. Okay, mwenzako anapokelewa kwa ukubwa akiwa mtaani. Kwa upande wako leo itokee hii. Hadi dereva kataka kusababisha ajali.
Sana.
Mimi kwa upande wangu sana. Alafu waweze amini kwa upande wangu mimi wa baba wa masela, yani ndo sana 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 sana. Yeah, nimepokelewa vizuri, nashukuru Mungu.
Kuna mwanaume yoyote labda alifurahishwa hadi akatamani kuwa na wewe?
Kwa na mimi kivipi?
Akatamani kuwa na wewe yani hata kimapenzi.
Kimahusiano? Hapana.
Haijawahi kutokea. Lakini wanapenda vile ambavyo unawakilisha.
Haijawahi kutokea. Wanapenda vile nawakilisha. Kuwaita vipi?
Ukiwaita wapumbavu.
Mimi sijawahi kuwaita wapumbavu. Mpumbavu mwenzangu ni huyu tu Kilamba Ukwaju. Yeah.
Sawa. Unahisi kwa nini penzi lenu nyinyi linashabikiwa na watu wengi?
Kwa sababu tunapendana. Alafu the way tunavyowakilisha, yani tuna furaha, tuna upendo mwingi, alafu pia wanapenda vituko vyetu. Tuna vituko vingi kwa vile watu wengi wanavipenda. Unajua mapenzi ya sasa hivi kumpata mtu ambaye mna match kama hivyo ni kazi sana. Kwa mtu mwingine akiona anapenda. Na huenda sasa hivi kuna mahusiano ambayo sisi tumeyarekebisha. Kwa nje wanafanya kama sisi tunavyofanya.
Kama nyinyi mnavyofanya.
Yeah.
Okay. Sawa. Umesema kwamba kuna baadhi ya vijana labda wazee wanatamani sana, yani hata ukitembea mtaani wanafurahishwa na kile ambacho unakifanya. Ulitegemea kwamba utakuja kupokelewa kwa ukubwa huu?
Hapana, sikutegemea. Yaani cha kwanza mimi nilitegemea kwa sababu nilivyoingia kwanza kwenye house girl, nimeingia kwa mission ambayo sio nzuri. Kwa hiyo nilitegemea watu wataniona yani hawatonipokea vizuri, lakini mwisho wa siku nilivyoingia na Kilamba Ukwaju, pumbavu pumbavu mwenzangu, watu wamenipokea vizuri. Wamependa.
Sawa. Kihouse girl, kihouse girl. Kilamba Ukwaju ni mtu wa namna gani?
Ki house girl. Yaani kama mnavyomuona ndo jinsi alivyo. Vile vile haigizi.
Nataka utuelezee wewe.
Ni mcheshi, mkarimu, ana upendo sana.
Napenda sana.
Hapendi shida, hapendi ugomvi.
Okay.
Ila ukimzingua yumo.
Kumzingua yumo.
Yumo mbili tatu hizi anazipiga. Ila paka umzingue.
Uliwahi pigwa?
Na nani na Kilamba? Hapana, sijawahi. Yeah.
Hujawahi kupigwa. Okay. Sawa. Unahisi kuna watu wengine wanatamani kuwa na mpenzi kama Kilamba Ukwaju?
Wengi.
Wengi.
Yeah, wengi sana.
Na kwa nini?
Kwa sababu yuko charming. Ni mcheshi hivi unaweza ukawa na mpenzi muda utakanuna tu kweli jamani. Lakini ukiwa na mpenzi kama Kilamba, umerudi zako kazini umechoka, anakuchekesha, anakufurahisha na kuliwaza. Kila mtu anatamani. Kwa hiyo nimebahatika sana.
Umebahatika kumpata Kilamba.
Kilamba Ukwaju.
Analamba kwa unalamba eti nani anatakiwa kulamba kwenye si ndio Kilamba?
Kulamba nini sasa?
Ukwaju.
Naona nimuulize mwenye jina.
Eti Kilamba Ukwaju. Nani anatakiwa kulamba Kilamba?
Mi kwa sababu unajua kilamba ni kitu fulani hivi, upate utamu kidogo, upate na uchungu kidogo, lakini sisi unapata utamu moja kwa moja, moja kwa moja.
Moja kwa moja. Okay.
Yani ile furaha ndo tukulambishe wewe.
Okay.
Atakiwa ulambe furaha ambayo unaiona kupitia sisi.
Okay. Sawa. Watu wengi wamekuwa wakipata shida kupata jina ya kufahamika kwa jamii, lakini kwa upande wako wewe umesema kwamba uliwahi kutaka kusababisha ajali. Wafanye nini ambao wanataka kuingia kwenye sanaa kama wewe? Lakini pia tupe historia kidogo ya wewe kuingia kwenye sanaa, ilikuwaje kwaje, na umepita kwenye magrupu yapi na hadi kufika hapa, jina lako hili ni kwamba ukubwa ulitokea hapa hapa au kuna sehemu nyingine ulitoka?
Okay, kwanza kabisa mimi kabla sijawa mbele ya kamera hivi nikaa naigiza, mimi ni stand up comedy.
Okay.
Stand up comedy, na zao langu mimi nilizaliwa kipindi ilikuwa ni mwaka 2015, kuna kitu kilikuwa kinaitwa Kinondoni Talent Search. Ilikuwa kipindi hicho kwa wilaya ilikuwa Paulo Makonda. Walitafuta vijana kama 200 hivi kwa ajili ya stand up comedy.
2015.
15 hiyo. Katika kuchekechwa chekechwa tukabaki kama 50. Tukachekechwa chekechwa 30, chekechwa 20, tukabaki 10. Hapo majaji na mimi nikiwa hapo, majaji unamkuta Lamata, MC Pilipili, Zembwela, yani wale wakongwe wa comedy ndo wako mbele yako wanaangalia nini unaki present.
Na wewe ukiwemo.
Na mimi hapo ndo nikagundua kwamba kama naweza kuwashawishi hawa, basi mimi nina kitu cha kufanya cha kuwashawishi na watu wengine.
Wengine kwanza kufika tu 30 tayari.
Yani kutoka 200 mpaka mnafika
Kutoka 200. Okay.
kutoka 200 mara 50 mara 10 kufika 10 watano tukabaki watatu.
Finali tunaifanya Millennium Tower, mgeni rasmi Kikwete hiyo. Yaani mimi nafanya show, rais yuko pale kwa mara ya kwanza 2015. Mastaa wote tupo nao pale Millennium Tower, ndo ninawasha. Yaani unajua ukipanda stage kwanza hujapanda unaulizwa na wale watu wa usalama wale wanaomlinda rais, unakwenda kufanya nini mbele ya rais? Mimi nitaka kugailisha. Nitaka niondoke.
Nataka uondoke.
Kwa sababu wanakuja kumi kumi, watu wamepanda. Nani anafuata? Unaenda kufanya nini mbele ya rais? Sasa yule mtu wa tano alionifuata akaniuliza hivyo, nikataka niseme mimi siendi.
Ulikuwa hapo serious yani?
Kwa sababu inawezekana kwenye maiki likatoka neno afu rais yupo pale na mabalozi kibao. Lakini nilijipa ujasiri, nikasema kama nimetoka katika watu 200 nimeingia kwenye tatu bora, mimi naenda kufanya kitu mbele ya rais.
Okay.
Na kweli nikafanikiwa.
Kwa hiyo wajibu nini wa usalama wa taifa?
Nikawaambia nakwenda kufanya kitu ambacho nitamfurahisha rais wangu.
Okay.
Na nitakuwa nimetimiza ndoto yangu kumuona hivi na kushika na kumcheka. Unajua kumchekesha rais nacho ni kitu kingine, na kushikana naye hata mkono tu kwenye maisha yangu nikifa ibaki hivyo. Kweli nilifanikiwa, huwezi amini kaka. Na katika wale watatu kwenye finali mimi nilikuwa namba 2.
Ulikuwa namba 2.
Namba 1 alikuwa kuna ndugu yangu anaitwa Balotelli.
Okay.
Namba 3 kuna mtu mmoja anakaa Mwanza sasa hivi sijui yuko wapi. Kwa hiyo sisi kipindi hicho ndo tunaianzisha stand up comedy na kina MC Pilipili. Kwa kuanzia pale niligundua mimi nina kitu.
Okay.
Sasa nikatoka kule, kipindi hicho stand up sio kubwa kama unavyoona. Kina Koi unavyoona, Koi ndugu yangu. Kipindi hicho ana dance na Msami, kwenye ile show alikuwa ana dance na Msami. Na ni mwanangu hivi. Na show ile mimi naingia finali, Koi mimi alinipa nguo. Kwa sababu mimi alikuwa shabiki. Alinipa nguo akaniambia nataka uingie finali, nakupa kipindi hicho kuna labda inaitwa All Star.
Okay.
Unaweza kusema kwangu maisha tunatoka mbali, ile laba ya mtu mimi nimepandia, lakini sikumwangusha nikapita.
Okay.
Huyu kwa unamuona leo ndo stand up comedy mkubwa hapa.
Wakamchekesha kikweli.
Na nikamchekesha rais, nikachekesha watu wote walioko pale.
Rahisi.
Yaani kuna ile unamuona rais anacheka mpaka anaenda hivi. Unagundua mimi kuna kitu ninacho. Sasa nikatoka kule nikamia kwenye kamera.
Okay.
Nikasema sasa napambana na huku. Ile silikuwa show live, nataka Tanzania nzima sasa kupitia huku kwetu kwenye series. Aone nilicho nacho. Akisikuangusha.
Okay.
Nimefanikiwa kaka.
Kafanikiwa.
Sikufichi kaka. Nimefanikiwa, lakini yote ni juhudi, jitihada, nidhamu, lengo kwenye maisha.
Okay. Sawa, kabla hujafika hapa ulipitia sehemu tofauti tofauti.
Ya, nilipitia sehemu tofauti tofauti, sehemu nyingi tu, makundi tofauti tofauti. Unajua ubaya makundi, kuna ukiona kitu, kuna wanaokupenda na wasiokupenda.
Ndio ambao
Mimi nilikuwa ninachagua wale wasionipenda,
sio kupenda.
kwa sababu wale ndo wananipa mimi changamoto ya kupiga hatua.
Okay. Na kwa nini hawakupendi?
Sasa kwa sababu una kitu ambacho umewazidi na hawawezi kukuuliza wewe mpaka unafikia hapa ni nini, kwa sababu ni vitu tu vya kuambiana. Ukiniuliza nitakwambia mimi ninafanya juhudi, lakini usiponiuliza ukinichukia ni kazi bure.
Okay. Kwamba kuna mtu mwingine anakuona kabisa unafanya vizuri, lakini hataki kuwa na wewe karibu, anakuchukia tu moja kwa moja kwa sababu umemshinda.
Kwa sababu umemzidi. Na asilimia ya hizi kazi zetu mpaka kesho hivi tunavyokuambia, wapo watu ambao hawaamini kwenye kuzidiwa, yani wakizidiwa wao wanakasirika. Kumbe hizo ni changamoto ili ufikie malengo. Kuna watu walitoka chini leo wanajulikana. Zile ni juhudi. Ukimchukia wewe ufanikiwe, kwa sababu Mungu hasimami na yule mwenye chuki kwa ajili ya mtu mwingine, bali anasimama na yule mwenye maombi kwa ajili ya mtu mwingine. Yaani ukimuombea mwenzio, maombi yako wewe yanaanza kufika haraka kuliko yule uliyomuombea, kwa sababu wewe umemuombea yule.
Okay. Umeongea kitu kikubwa sana kwenye imani. Hapo tunarudi kwenye imani sasa. Turudi kwa madamu hapo. Ehe. Hustling zako hadi tukafika hapa Samoei, jina kubwa, watu wamekuelewa kitaa. Tulianzia wapi? Kwa uchache tu ili tuweze kumpa chachu yule ambaye anatamani kuwa kama wewe.
Sawa, mimi nimeanzia 2013. Nakumbuka nilikuwa tu nyumbani, mimi kipindi hicho nilikuwa nasoma. Kwa hiyo kuna watu walikuwa na kundi lao la sanaa, wakaniona. Wakasema mbona wewe muonekano wako wa nje unafaa kuigiza? Nikamwambia muonekano wangu wa nje. Mimi nilikuwa sijawahi kuwaza kufanya hivi vitu. Basi wakanishawishi mpaka nikaingia kwenye kundi lao, nikaanza mazoezi.
Yani ilichukua mimi wiki moja tu kukava vitu vyote hivyo, kwa sababu unahisi nilikuwa na kipaji ila nilikuwa sijajua. Basi baada hapo nikawa nafanya fanya kwenye kundi lao, lakini mama alikuja kujua kwamba siendi shule, ni muda ule wa shule, kishafika muda wa tuition, nasema naenda tuition, kumbe naenda kwenye maigizo. Kakangu kwa form 2.
Hapo ulikuwa level gani shule?
Kakangu akaja akajua. Akaja kumwambia mama. Mama akanipa option, akaniambia chagua, unataka sanaa au unataka shule? Nikamwambia nataka vyote. Akasema kwa kuwa mimi ndo nalipa ada, utasoma afu ndo utakuja ufanye sanaa kwa kipindi chako wewe, ila paka mimi nilizie.
Okay.
Basi nikasoma nikamaliza, nikarudi kwenye sanaa
Level gani kama hivi?
kidato cha 4. Kwa hiyo nilivyorudi nikafanya fanya sanaa hizi mbili tatu, mwisho siku ndo nilivyomaliza kama yani rasmi nilirudi 2020.
Baada ya kumaliza form 4.
Ila Busati nikaja nayo 2021 22. Kitu 22 ya kitu kama hicho. 22 tuseme. Ya, ndo nikakutana na Busati, ndo nikaanza nayo mpaka leo.
Before hujakutana na Busati ulikuwa umeingia sehemu nyingine?
Za YouTube au za kwenye, ya nishafanya kazi za media sana before ya kuingia Busati.
Yote.
Ila kazi ya YouTube nishai kufanya sehemu, lakini sikuwa serious kama nilivyokuwa huko.
Kwa nini sasa hivi umekuwa serious?
Busati yenyewe pia iko serious.
Uko serious.
Yani ikikusimamia kufanya kitu fulani inakusimamia. Yani anayepanga kazi za Busati, bosi wetu Abdulkarim, anakuangalia kwanza, alafu anajua wewe husika wako ni nini, kuchezesha wapi upite. Kwa sehemu ambayo alonichezesha ndio sehemu ambayo napita mpaka leo, na hajawahi kuniweka kwenye karakta moja. Na jina la Somoe ndo limetokea hapa na limekuwa hapa. Ya, kwa hiyo bosi wetu yuko vizuri sana. Ya.
Sawa. Tunawaambia nini wale wanadada ambao wanaona kazi ya sanaa ni kama ya uhuni hivi? Kwa nini au mwanangu awe mwigizaji? Kwa nini mwanangu awe video vixen? Kwa nini mwanangu awe msanii?
Kwanza niwaambie, sanaa inaonekana huu ni kutokana na wewe jinsi utakavyoifanya. Mimi mzazi wangu alikuwa mgumu, yani nisifanye sanaa, nifanye niendelee na shule. Lakini nilivyoingia kwenye sanaa nilianza kuona mafanikio. Ya, napata kipato, napeleka nyumbani, tunakula, watu wanavaa, akaona kumbe huku kupo serious, lakini hakuwahi kusikia skendo yangu ya ajabu kwamba kama zile kwamba sijui nimetoka na fulani ndo nimekuwa, no, nimehaso. Yani haya makundi ya wiwa nimeyafanya sana. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ukitaka kumwaminisha mzazi wako, usifanye sanaa kama yani kama unapita, fanya kama kazi.
Unapita.
Mimi sina kazi nyingine zaidi ya sanaa. Nakula, navaa, nalipa kodi, namsomesha mwanangu, naisaidia familia, ni sanaa. Kwa hiyo sanaa ina hela ila ukiwa serious. Ila ukitaka shortcut pia utapata, ila utateseka. Kwa hiyo tuwaaminishe wazazi wetu kwamba huku kuna hela afu huku kuna heshima pia. Sio mpaka utembee na fulani ndo upate jina, hapana. Yaani kama mimi huku sijasumbuliwa. Bosi kaona, kajua nina kipaji, akanipa nafasi. Hajawahi kunisumbua kwa chochote kile mpaka hapa nilipofikia. Yeah.
Sawa. Neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutizama, wanatizama House Girl au si bwana, lakini pia kwa mashabiki zako wewe kama wewe, Mr. Kilamba.
Mimi ninachopenda kuambia mashabiki zangu kwamba kwanza tumejipanga, tuna msimu wa 4 wa House Girl na ni msimu wa moto kweli kweli. Wanachopaswa ni kuhakikisha kwamba chaneli yetu ya Busati TV, burudani bila kikomo, hawakai nayo mbali. Watapata wanachokipenda, watapata burudani ambayo itawakonga nyoyo zao. Yule mpumbavu mwenzangu, tena nikiwa na kapu yangu hapa mpya hii, bibie Somoe, halo,
Naona kapo kweli. Hebu mpeane kidogo.
Wa ubani tu.
Watarajie makubwa sana sana,
Dada anavyolala sasa. Hivi unalaga hivyo? Au kitu kinasababisha?
Hamna nalaga hivyo. Tena zaidi ya hivyo.
Hebu lala tuone.
Wategemee mengi tu.
Watu mengi.
Mengi sana yani.
Au kweli ni wapenzi? Nje ya nani ya house lakini wapenzi. Au inawezekana? Mbona unamwangalia wewe? Eti inawezekana bwana.
Tuachie mashabiki.
Rudisha tu mkono hapo hapo.
Tuachie mashabiki.
Tuache mashabiki kwanza.
Mashabiki nao wanaweza wakatuamulia wakasema sisi tunaona mbali au kuigiza. Inawezekana Iwe kapu kabisa ya maisha lili.
Hapo kabisa.
Sasa kama mashabiki wameamua, sisi wakina nani?
Ile pete iko wapi uliyovalishwa?
Pete ipo.
Mbona leo hauna?
Nilivyokuwa naoga bahati mbaya nimeivua nimeacha bafuni.
Ana elimu.
Nimejisahau yani. Si unajua haraka. Ila ipo.
Ana elimu.
Ile si wanaoga nayo.
Mimi napendaga kutoa ili nisafishe kidole vizuri. Yeah.
Na siku nyingine bwana.
Unajua ni kosa ukivua.
Kosa. Sasa wewe ndio umeniumbua, kwani angejuaje Kilamba?
Kosa. Tena bora hata ulivyosema. Na hapa tena umenikumbusha.
Kwani Kilamba hajakuona, bora mkono ameona mkono.
Sijaona.
Hajaona.
Hebu fanya hivi, nyanyua hiyo mkono wenu, nyanyua juu hivi mlivyoshikana. Nyanyua hivi.
Wepete wepete
Nimesahau bahati mbaya. Bahati mbaya.
We bwana usinichanganye.
Utaharibu interview.
Nini sasa Somoe mbona? Haya.
Sawa, sawa, tunataka tupate zile moment wakati unavalishwa pete, ulikuwa unajisikiaje na ni mwanamke wa namna gani ambaye alikuwa anasikia hivyo? Kwamba kuna wanawake wengine wanakuwa wanavalishwa pete, wao wanajisikiaga vipi? Kwa uwakilishe tu.
Yaani kama umeiona ile video, nilisema ninajiona kama Kim Kardashian. Unamjua Kim Kardashian, watu wa nje, the way jinsi walivyo. Nilisikia furaha sana. Sana, yani niliona kama kweli. Unajua kitu ambacho sijawahi kufanyiwa. Yaani ningefanyiwa hata nje ya kamera, ningeona kawaida, lakini kiukweli nilisikia raha sana. Alafu unavalishwa na mtu ambaye ni ana vituko, anakuuza na kuchekesha hapo hapo. Mimi nilisikia raha. Tukatoka hapo tukaenda kucheza kombolela. Wewe.
Ulijisikiaje na wakati unamvalisha?
Binafsi kama kuna kitu ambacho nilienjoy sana kwenye maisha yangu ni kushika kidole chake na kuanza kuipeleka ile pete. Ile moment inanifanya ni, unajua kama kitu hujawahi kukifanya. Sasa napeleka, kuna muda unajua tulirudia zaidi ya mara tatu. Sababu nilipeleka afu nikaa nacheka. Yaani nawezaje kuweka hii pete ya uongo kwenye kidole? Kwa nini isingekuwa kweli?
Yaani isingekuwa kweli.
Lakini nikasema okay,
Okay.
wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Wakati sahihi.
Lakini kupitia pale pia nimejifunza kumbe pete unavyoiweka inakuwa kidogo ina hamasa sana moyoni.
Ina hamasa. Alafu na kamweka na kwa
Moyo unakuwa mweupe. Na mimi nataka niwaambie vijana wenzangu, tusichelewe. Hakuna tukio zuri kwenye maisha kama kumvisha umpendao pete.
Eti mrembo kweli?
Kweli.
Hakuna tukio.
Hakuna, yani hiyo ndo furaha, hata furaha. Yeah, ni kweli. Tena utaka kujua kama mwanamke wako anakupenda, mvalishe pete. Wengine wanakataa, lakini sisi ambao tunaelewa nini maana pete tunakubali. Japo kiuongo uongo, kitamthilia tamthilia. Sasa hiyo kweli tunaachia mashabiki wao ndo watatuambia kwenye comment. Tunaendana, tuendane, tufanye kitu au tusifanye. Watakaosema tutalifanya.
Yaani comment ziwe nyingi. Sisi binadamu bwana. Kuna watu wametokea huku huku. Unajua Na tunatengenezana kisaikolojia. Inawezekana mkaa mnaenda alafu mkaona mbona kama sasa hiyo ndo tunaisemea. Hatuiweki kwamba ni hiyo tunaisemea kwa sababu si binadamu, tuna mioyo ya nyama.
Lakini kuna kalao fulani hivi kanatamani wa upande huu.
Akaloka.
Upande wa hapa. Kuna kalao fulani hivi kanatamani wa upande wa kulia.
Jicho langu linaongea.
Bwana, neno lako la mwisho.
Niwashukuru mashabiki kwa kutupokea, lakini tuahidi kwamba tumeandalia msimu wa 4 wa moto. Wasiache kujenga,
Okay.
wasiache kutusapoti, comment ziwe nyingi, watukosoe pale kwenye uzuri, watusifie, ili tupige hatua. Lazima tuyajue makosa yetu kibinadamu kabisa. Lakini pia niwaombe wasiache kusubscribe channel yetu ya Busati TV ili waendelee kupata hii burudani. Wao ndo wanapaswa wawe na sisi karibu muda wote. Na tunawaambia hii cup ndio itakuwa cup bora msimu wa 4 kuliko cup yoyote. Yaani tutawafundisha watu namna ya mapenzi na namna ya upendo. Watu hawapigani katika nyumba.
Ila
Watu kwenye nyumba ni furaha. Kiwepo kisiwepo, minuno hamna, furaha.
na hakuna anayepata siku zote.
Na hakuna anayepata siku zote. Hakuna. Kwa hiyo watu hawapigani kwenye nyumba, watu ni upendo. Watu mcheke, mfurahi, leo mmekula mjala. Ndivyo mapenzi yalivyo.
Nataka pose fulani hivi unamwangalia na yeye anakuangalia.
Mimi mwanamke nakuwa na aibu.
Mbona naona aibu?
Mimi mwenyewe nakuwaga na aibu saa nyingine, lakini kwako aibu hakuna. Hakuna.
Okay. Neno lako moja bwana.
Nawapenda sana mashabiki zangu, waendelee kutufuatilia. Kikubwa wapokee mazuri tunayoyaleta. Tunakosea watuambie, tunapatia watusifie. Ila wajiandae chochote kuhusu hii kapo, chochote mengi sana.
Chochote kinaweza katokea.
Chochote kinaweza kutokea, mimi binadamu. Na kila ambao kwa naye binadamu.
Binadamu. Lolote inaweza katokea nje ya kamera.
Lolote
Bwana tunashukuru bwana.
inategemea. Asante sana.
Yes, bwana tulikuwa na hii cup ambayo ulikuwa ukiona kwenye House Girl, au sio bwana? Huenda umepata chochote kutoka kwao. Mapenzi yapo sehemu tofauti tofauti, au sio bwana, kwa watu tofauti tofauti. Una kipi ambacho umekifurahia? Unaweza kadondosha comment yako hapa. Hii ni Maks Media na kazi yetu kubwa ni kusogezea exclusive tofauti tofauti. Yes.